Karibu karibu. Ah, karibu ndugu yangu, kaa hapa.
Asante sana, nashukuru. Choka sana ndugu yangu, manake huko nimetoka.
Kwani umetoka wapi ndugu yangu? Onyesha wewe umechoka sana.
Mimi toka huko kujua huko kwa mjomba Muhammad huko, nitoka huko kasema, acha nipitie huyu bwana, sababu tokea juzi mimi na matatizo sana.
Tatizo gani lakini ndugu yangu?
Matatizo tu kidogo, pesa, maboga, manake tokea juzi omba omba tu pale majirani, lakini kamua acha nimpitie bwana huyu ndugu yangu kabisa huyu, japokuwa ni mtoto wa mjomba, lakini hata hivyo naweza kunisaidia. Nipitie bwana.
Sawa jua ndugu yangu, juzi mimi kuna huyu bwana huyu Salim huyu
Pata.
Alikuja sema nimkopeshe shilingi 1,000, kuna kidude pale kwa ile gari yake ile. Kuna kidude pale kwa engine pale, nataka karekebishwe kule kwa fundi kule. Sasa na sana mgoja yeye aje anipatie shilingi yo 11,000 yangu. Basi nikucheki ndugu yangu, kwa sababu sasa hivi sijui nitakusaidia vipi kabisa.
Oh no.
Basi ni sawa ndugu yangu, manake acha nirudi kule nyumbani. Wewe tuchekiana tu baadaye. Action.
Basi ni sawa ndugu yangu, wewe tutakutana freshi. Yeye akinenene akikuja niregeshea, basi nitakuja kupatia ndugu yangu.
Basi ni sawa ndugu yangu, wewe acha mimi nikuage niende, tutaonana baadaye baadaye.
Sawa ndugu yangu, wewe kuwa na wakati mwema.
Sawa. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Vipi? Yaje bwana?
Poa.
Naona umetulia, soma soma.
Kidogo. Unajua tena kazi zetu hizi.
Ndio hivyo.
Unaambiaje?
Nangu nimekaa pale ndani pale nyumbani. Sema acha nimpitie huyu yangu.
Kama kawaida.
Sasa unajua nini mwanangu? Kama unavyojua wewe ndo mwanangu pekee hapa kitaani yani. Mimi vitu vangu wewe wavikubali, alafu mimi nakukubali kinoma yani. Sijui waelewa.
Naelewa kabisa ndugu yangu.
Pale shida kidogo ya hela kidogo.
Hela.
Nisaidie.
Ndugu yangu. Venyewe wajulikana ndugu yangu mtaa mzima huu. Kila mtu wewe tu, kila mtu ukipita, dingi dingi. Dingi dingi, namdai dingi, namdai nilimkopesha ndugu yangu. Sasa vipi hapo?
Mwanangu. Hizo mimi nishaacha mbona hizo. Ni size mimi kama vipi nikikopa kisha.
Sijui ndugu yangu nkugee kopo la maji unywe alafu uende. Elewe.
Kopo la maji.
Tu kopo la maji kidogo ndugu yangu. At least tupate habari.
Lakini mwanangu mimi yani tokea jana mimi sijala mimi chochote mwanangu. Yaani kama vipi mimi unanisaidia.
Nimekwambia hapa ndani kuna kopo la maji ndugu yangu, kama vipi nikupatie unywe. Lakini mimi mwenyewe sasa wiki ya tatu sijakula.
What?
Kazi yangu kunywa makopo ya maji tu ndani. Kama vipi nikugee kopo la maji unywe uende.
Saidiana.
Mm.
Maisha yangu kama movie inafikirisha sana, furaha yao ya kwangu huzuni, bado nipo njia panda, vipi mbele nitajongea, nguvu zinaisha kwa juhudi, kila nikizichanga, majanga nayo yapo mbio njiani yanavoniganda, pesa yote napotea, yeah.